Okay. Sasa hivi mambo ya familia vipi? Familia ikoje?
Familia iko sawa tu, wewe si uko home hapa unaona. Umekula, umefika tu umekutana na futari, futari nzito, futari na nyama nyingi na masambusa na manini na manini. Pressure iko wapi?
Okay.
Ya, kwa hiyo vitu vyote viko sawa.
Kwa Mrs. Khalid yuko vizuri kabisa.
Niko vizuri, nikuitie.
Tutaongea naye baadaye. Muda mfupi huu ambao umeingia kwenye ndoa vipi? Unaonaje?
Ni safi. Yaani mimi nimeoa kwa sababu ya ukioa unafika nusu ya Uislamu. Kwa hiyo nisingependa nife hata nusu ya Uislamu sijafika. Nitakuwa mnafiki. Shilingi 200 300 zinapatikana. Uwezo wa kuoa nao, okay, nimeoa. Kwa hiyo kuoa sijamuolea mtu jamani, nimeoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ukioa unafika nusu ya Uislamu. Kwa hiyo nimeoa ili at least hata nusu, hata ukamili usiufike, hata nusu jamani.
Okay.
Na kithibitisho ni kuoa tu. Ah, wewe bwana. Acha nioe mie.
Wenye dhana ile ya kusema kwamba msanii akioa anapotea kwenye game sio na vitu vitu gani, wewe kama mtu ambaye uko kwenye ndoa unasemaje?
Hiyo ni dhana potofu kwa sababu Mr. Blue ameoa na still ana ngoma zina hiti. Nani mwingine alioa ngoma zake zina hiti? Wapo wasanii kibao ambao wameoa na ngoma zake zina hiti. Ukioa usimuimbie mkeo, still endelea kuimbia jamii. Mke ukioa unafeli? Hapana bwana, ukifeli, ukioa usimwimbie mke wako. Mke wako muimbie mke wawili chumbani, lakini kwenye mic imbia jamii inayokuzunguka, kwa sababu jamii ndio inakufanya mpaka unakuwa Tunda Man, jamii ndio inakufanya mpaka unakuwa star. Kwa hiyo by still ukiimbia jamii, mimi ukinikiimba jamii, mimi nyimbo zangu nikiimbia jamii nagusa straight kwa jamii. Kwa mtu ambaye hata kama unataka kusikiza nyimbo yangu itakuingia na utajua nini nitakufanya.
Okay.